Hii ni sehemu ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelini na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Ingia sasa kisha pakua app hiyo uweze kufurahia simulizi nyingi nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 28 tuliisha pale ambapo yule dada alitikisa kichwa kuashiria kwamba hamfahamu yule mtu nilikuwa namuuliza. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 29. Umemaanisha unamfahamu au? Kambango akauliza kwa shauku huku akiwa anaonyesha mshangao. Simjui kakaangu kwa kweli, simfahamu, alizungumza yule dada. Lakini mara akaja mteja pale kibandani. We mchumba, hebu niingizie 10,000 kwenye nambari yangu hii, alizungumza yule mteja akiwa anatoa sigara yake mdomoni. Hebu chuma, samahani, msikilize huyu kaka. Yule dada alizungumza kumwelekeza mteja yule Kambango aliyoko pale pembeni yake. Je, niambie kaka. Mteja akazungumza akimwangalia Kambango. Ah, safi kaka, kuna mtu namtafuta, alizungumza Kambango huku akiwa anamtazama mteja ambaye naye alikuwa akimtazama vile vile. Mteja kaweka makini sana kuweza kumsikiliza. Kuna mtu namuulizia anaitwa Kuchapa, sijui utakuwa unamfahamu huyo mtu. Mteja akajaribu kufikiria baada ya ile swali kutokea kwa Kambangwa. Yukoje huyo mtu? Alimuuliza swali baada ya ubongo wake kutoweza kumtambua mtu yule kwa jina. Ni mnene hivi, mweusi, ni mfupi, alafu na sura pana hivi. Anapenda sana kuvaa kofia za kufuma. Ah, kumbe ni Kachupa, nishamjua bwana. Mteja yule kazungumza. Ilikuwa ni baada ya kupata maelekezo ya mtu yule kutoka kwa Kambangwa. Kambangwa alibaki akizubaa akitafakari jina lile lilokuwa ameelekezwa na mjomba wake. Alikuwa anashangaa tu Kambangwa. Alikuwa anashangaa tu jina lile. Basi angesema Kachapa sasa, maana Kachapa hakuna siyemjua hapo. Dada wa pale dukani naye akadakia, lakini anaitwa Kuchapa. Kambangwa akazungumza akiwa na wasiwasi wa jina lile lilokuwa ametajiwa. Ndio huyo huyo bwana, ngoja nikupeleke kwa huyo Kachupa, na kama sio yeye basi utaniambia, maana hizo sifa zote ulizonipa ndio yeye kabisa. Vipi mchuchu, ushaweka pesa eh? Alizungumza mteja yule huku akiwa anampachika swali yule dada pale kibandani. Nipe pesa yangu kwanza ndio nikutumie. Sasa uniamini na wewe? Alizungumza mteja huku akiwa anampatia pesa yule dada wa kibanda. Akamchukua Kambangwa na kisha kuanza kumpeleka anapopatikana mtu yule aliyekuwa anamtafuta. Utaniambia mimi. Ndo huyo huyo, ndo huyo huyo Kachupa. Wewe unamuita ku nini? Alizungumza yule mteja huku akizipiga hatua za haraka haraka kuelekea zile ofisi za kukatisha tiketi. Walifika katika ofisi zile. Haya sasa si huyu? Mteja kazungumza kimuonyesha Kambangwa mzee mmoja ndani ya ofisi moja ya kukatisha tiketi. Alizungumza vile yule mteja. Kabla Kambangwa hajazungumza jambo lolote, mzee yule akazungumza kwa furaha sana huku akisimama na kumpatia mkono Kambangwa. Alizungumza kwa furaha sana mzee yule. Oh, wow, mjomba huyo. Wakakumbatiana kwa furaha sana. Kumbe watu mnaitwa vichapa sijui vinini, halafu mnafika mjini mnabadilisha majina, mnawasumbua ndugu zenu bwana. Alikuwa ndugu yako anapotea huyo. Oho. Alizungumza yule mteja huku akiendelea kuvuta sigara zake na kisha kaondoka. We nini mshamba wa kingoni wewe? Alizungumza yule mzee aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kachupa akimtania kijana yule aliyekuwa amemleta mpwae. Jamaa yule kaondoka, lakini aliondoka huku akiwa anazungumza maneno ambayo hayakusikika vizuri. Mjomba, kwani uliniuliza jina gani? Kachupa aliuliza huku akiketi chini na Kambangwa. Kwani hukunitajia Kuchapa mjomba? Ya mjomba, yaani ujana wote huu unasahau kweli? Ina maana ukoo wa mama yako hujui? Kachupa alizungumza huku akiwa anacheka na kumwangalia Kambangwa usoni. Na hujua mjomba, sasa si ndio huwa kina Kachupa? Basi mimi nilisikia Kuchapa mjomba. Sasa hiyo Kuchapa ni ukoo wake na nani mjomba? Alizungumza Kachupa akiwa anacheka huku akifanya wote wacheke. Waliendelea na mazungumzo huku akimwagizia chai na vitafuno alivyovibugia kwa njaa. Waliendelea kuwepo eneo lile hadi ilipofika jioni, ambapo ilikuwa ndio muda wa Kachupa kurejea nyumbani kwake. Waliongozana wote na Kambangwa mpaka nyumbani kwake kwenye nyumba ya vyumba vitatu vya nje. Alikuwa anaishi yeye pamoja na mkewe pamoja na watoto wake wawili wa kiume. Kambangwa alishangaa sana baada ya kumuuliza mjomba wake kwamba nyumba ile alijenga mwenyewe. Alijibiwa kwamba ndio. Alishangaa sana Kambangwa.
Alishangaa sana kuona vile Kambangwa. Alishangaa kwa sababu awali alikuwa na mawazo kwamba wenye kujenga nyumba ni wale tu wafanyao kazi kwenye maofisi makubwa makubwa, na hilo likachangia uchu pamoja na hamasa ya kupambana, na ikiwezekana hata yeye pia aweze kupata nyumba yenye banda moja pale mjini. Alipokelewa kwa furaha sana na shangazi yake pale nyumbani. Alipokelewa kwa furaha sana pale nyumbani kwa mjomba. Kwa hivyo maisha yale mapya akiwa katika jiji la Dar es Salaam yakaanza. Alikuwa akilala katika chumba kimoja cha nyumba hiyo alichokuwa amekabidhiwa na mjomba wake. Maisha yaliendelea, furaha ikiwa imetawala katika familia ile mpya ambayo alikuwa amejiunga nayo Kambangwa, ambayo chanzo cha undugu kilikuwa ni hayati mama yake ambaye alikuwa na undugu na Kachupa. Furaha ilizidi mara baada ya Kambangwa kuweza kutafutiwa kazi ndani ya terminal ile. Alifanikiwa kupata kazi ya kubeba mizigo ya usafiri ndani ya terminal ile. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndivyo alivyokuwa akiona matunda ya kazi yake, kwa sababu kutokana na uwezo wake wa kuzungumza pamoja na bidii ya kazi, aliweza kufanikiwa kupanda nafasi hadi kufikia hatua ya kuwa kondakta wa magari makubwa, yaani mabasi ya mkoa. Alikuwa amefikia kuwa konda Kambangwa. Alikuwa amefikia kuwa konda. Kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri sana kwake, kwani aliweza kupata pesa ambazo alikuwa anaziagiza nyumbani kwao kwa ajili ya mkewe na wazazi wake vile vile. Na siku zote hakuacha kumshukuru mjomba wake kwa sababu aliona kupitia yeye ndio mafanikio yake yalipatikana. Alifanya kazi kwa bidii na kusahau kutunza pesa kwa ajili ya malengo yake ya baadaye. Maisha yalizidi kusonga mbele huku Kambangwa akiendelea kufanya kazi kwa bidii, na baadaye alipoona ana uwezo wa kujimudu mjini pale, kwa hivyo uamuzi wa kutafuta chumba na kupanga kisha kumchukua mkewe na kuishi naye mjini ukamjia. Akaona wazi vile Kambangwa kwamba apange chumba chake na kisha mchukue mkewe waishi mjini. Halikuwa wazo baya lilipofika pia kwa mjomba wake. Aliendelea kumpa baraka zake akimtakia maisha yenye baraka, na ukawa ni wakati wa kutekeleza lile alilokuwa ameliamua. Kambangwa alipanga chumba kimoja na sebule, na taratibu alianza kununua mahitaji ya ndani. Alianza na kitanda, akaja jiko, vyombo vidogo vidogo pamoja na samani. Na baada ya hayo yote kukamilika, ndipo akaamua kufunga safari hadi kijijini kwao ambako alifanya uamuzi wa kumchukua mkewe, na baba yake hakuwa na pingamizi. Kama ilivyo yeye ndiye aliyemkabidhisha kwake na huyo huyo ndiye aliyemchukua, basi hakuweza kulipinga. Aliwatakia baraka katika maisha yao mapya waendayo kuyaanza kule mjini. Kambangwa na mkewe wakafanikiwa kuishi maisha mapya ndani ya Dar es Salaam. Furaha ndiyo pekee iliyokuwa ikitawala katika maisha yao. Kupitia pesa walizokuwa wakitunza pamoja na ushauri wa mkewe Kambangwa, akafanikiwa kununua kiwanja, na hazikupita siku nyingi akaanza ujenzi mara moja. Alianza kujenga mjini Kambangwa, alianza ujenzi. Mkewe naye kidogo kidogo akaanza kusikia dalili mbaya katika mwili wake, na hapo ndipo uamuzi wa kwenda hospitali ukawajia. Kambangwa akampatia pesa mkewe ya kwenda hospitali, na walipokutana jioni baada ya kutoka kazini, alizipokea taarifa njema sana kutoka kwa mke wake yule. Alipokea taarifa njema Kambangwa. Mume wangu nimegundulika kwamba ni mjamzito. Zilikuwa ni habari njema sana alizokuwa amezipokea Kambangwa, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa anahitaji mtoto. Mikakati ya kulea mimba ile ikapangwa, huku ujenzi nao pia ukiwa unaendelea. Kambangwa alifanikiwa kuua ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu alifanikiwa kumaliza ujenzi kwa hatua ya awali. Nyumba ilikamilika kutengenezwa kwa kuwekwa milango, bati pamoja na madirisha. Ikabaki kumalizia kwa hatua ya mwisho tu, yaani kuchapia ukutani na kuweka sakafu. Vile vile Kambangwa aliweza kuihudumia mimba kwa uangalifu hadi pale mkewe alipofanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Alifanikiwa kupata mtoto Kambangwa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, maisha ya mjini ya Kambangwa yaliendeleaje? Kumbuka kwamba mzee Kambangwa hapa anamsimulia Bwana Donald kinaga ubaga juu ya maisha yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 30.